Rais wa Marekani Donald Trump amesitisha misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine kufuatia mzozo wake na rais wa Ukraine ambaye anajulikana kwa jina la Volodymyr Zelensky wiki iliyopita, ambapo amesema afisa wa ikulu ya White House. Rais Trump amekuwa wazi kuwa anataka amani. Tunataka pia washirika wetu wajitolee kwa lengo hilo. Tunasitisha misaada yetu na kuikagua ili kuhakikisha inachangia katika suluhu, alisema afisa huyo siku ya Jumatatu akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ikulu ya White House haijaeleza aina ya kiasi cha misaada itakayokuwa ikisitishwa au muda wa kusitisha utadumu kwa kipindi gani. Lakini pia Pentagon haijatoa maelezo yoyote zaidi. Lakini ofisi ya Zelensky haijatoa majibu kwa maswali ya Reuters kupitia ubalozi wake wa Ukraine huko Washington. Hatua hiyo imekuja baada ya Trump kupindua sera za Marekani kuhusu Ukraine na Urusi alipoingia madarakani mwezi Januari na kuchukua msimamo wa urafiki zaidi kwa Moscow. Haya yanakuja baada ya mabishano makali kati ya Trump na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa, ambapo Trump alimshutumu kwa kutoshukuru vya kutosha kwa uungaji mkono wa Washington katika vita na Urusi. Katika hatua nyingine, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuendelea na mpango wake wa kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zinazotoka Canada na Mexico zinazoingizwa Marekani baada ya muda wa makubaliano kumalizika. Muda wa kuelewana haupo tena, hakuna kitakachowasaidia Mexico na Canada, Trump amesema akiwa White House siku ya Jumatatu. Ushuru bado upo na utaanza kutekelezwa kuanzia Jumanne. Kwa upande wa Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amejibu hatua ya Trump kwa kutangaza kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za gharama ya dola bilioni 30 zinazotoka Marekani. Huko Mexico, Rais Claudia Sheinbaum amesema kuwa taifa lake linapaswa kuheshimiwa. Washington pia inatarajiwa kuongeza ushuru mwingine wa asilimia 10 kwa bidhaa zinazotoka China na kuzifanya nchi hizo washirika watatu wakuu wa biashara wa Marekani kuwa na ushuru wa juu zaidi. Rais wa Marekani alieleza ataweka ushuru kwa nchi zote tatu mapema mwaka huu kujibu kile anachosema kuwa ni mtiririko usiokubalika wa dawa haramu na wahamiaji wasio na vibali nchini Marekani. Mataifa ambayo yameongezewa ushuru kwa bidhaa zao yameapa kuungana dhidi ya Marekani na kuibua wasiwasi wa vita vya kiuchumi ambapo huenda vikaathiri masoko ulimwenguni. Soko la hisa la Marekani lililoporomoka baada ya kuthibitishwa kwa hatua ambazo Trump amekuwa akitishia tangu aingie madarakani kama rais mwezi Januari. Asante kwa kusikiliza hizi habari za kimataifa. Jina langu ni Jimson Natson na hii ni Clouds Digital.